Jalango alisema hanijui.
Kwa nguvu ya juu tena sana. Sasa hii hapa imesikika kazi hapa ambayo inajulikana kama Shukurani. Dakika hii ya 46 baada ya saa 8 ni awamu ya pili ya Wasanii Maskani. Kama ilivyokuahidi mwanzo ni kwamba DAR Mjomba atakuwepo mjengoni kwa ajili ya kuweza kupiga stori za kutosha sana na sisi, na of course ameshafika hewani. Kama utakuwepo na swali lake inabidi hold on kidogo, tumpatie time mshikaji afunguke kidogo, alafu baadaye tutakwenda kupokea maswali yako kwa 0790199143. Mimi hapa najulikana kama Rama K. Mambo vipi? Naamini kwamba kila kitu kiko fresh tena sana. E bana, DAR Mjomba, DAR Mjomba, mambo vipi bro? Naomba isogee mic. Unajua baada ya hii kazi kucheza naona kuna namna ambavyo umekuwa emotional kidogo eh?
Asante sana, imekuwa ni safari ndefu na tuombe Mungu tu siku zote mambo itakuwa sawa.
Au sio? E bana, kwanza pole sana kwa yaliyokukuta.
Asante, nashukuru.
Ni takriban miezi kama mitatu hivi, nadhani kwamba mitaa ilikuwa imepoa, watu wako wanasikia kutoka kwako, na nadhani kwamba ni wengi walikuja kujua hizo taarifa wiki iliyopita. Watu wengi hawatakuwa na taarifa, ikiwemo mimi pia by the way. Nataka tu tuanzie chini, sababu kitu kimoja ambacho watu wengi wanaulizana sana, watu wengi wanaulizana sana. Mimi nadhani kwamba kuna namna ambavyo tayari utakuwa umeshafunguka, lakini wewe tuambie tu, tuanzie tu story kuanzia mwanzo kabisa. Paka mkasa kwenda kukumba, paka kujikuta ulikojikuta. Story ilianzaje?
Ni rafiki yangu alikuwa na issue, akasema nimsaidie, akanipatia pesa, akaniambia 70,000, akaniambia hii itanisaidia pale niko na issue, kwa hivyo hakikisha umenisaidia. Na nikamwambia kweli nitakusaidia, lakini baadaye kukatokea msaidizi mwingine kando, akamsaidia zaidi ya ile uwezo wangu ilikuwa ule mwingine alikuwa juu. So mimi nikifika na najikuta uwezo wangu haikuwa inafika pale, naye akanitisha ile pesa 70,000, ikakuwa siwezi nikapata. Akaniambia kwa sababu rafiki yangu alinitoa, wewe itabidi sasa umenipatia, sasa huna otherwise. Nimejikuta ndani, ndugu zangu, nini, nimekuwa ndani miezi 3, hata nikiongea sauti yangu nimekuwa miezi 3 ndani. Ndio nakuja jana.
Miezi mitatu ndani. Mimi nataka kidogo nielewe kitu kimoja. Umesema kwamba rafiki yako alikuwa na tatizo, eh? Alafu hizi 70,000 ambazo unazisema zilitoka wapi? Nani ambaye alikuwa ametoa? Na alikuwa ametoa 70,000 kwa ajili ya kwenda kufanya nini?
Bosi wake alikuwa amenitumia hiyo 70,000.
Bosi ya yule jamaa ambaye alikuwa amepata tatizo akakutumia wewe 70,000.
Akanitumia kwa ule alikuwa ndani.
Sasa wewe ndio uende ushughulikie kesi.
Mimi nilishughulikia.
Ulishughulikia?
Nilishughulikia, lakini kesi yake ilikuwa pesa ya hiyo 70 ni kubwa zaidi ya hiyo.
Did you spend the 70,000?
Kwa wale wanajua defilement inacheza na 400,000 ama 300,000.
Ilikuwa ni kesi ya defilement.
Ilikuwa defilement.
Okay.
So 70,000 kusema kweli nilijaribu, lakini uwezo wangu haikuwa inafika. Hata ningeongeza pesa yangu ilikuwa inafika maybe 150,000. Lakini ndio hivyo ndugu zangu, mimi naweza nikasema kitu moja Rama K, na nashindwa kuongea kwa sababu mahali nimetoka,
Yeah.
Mungu anajua.
Sasa ukasema kwamba baadaye kuna baada ya kutoa hizo 70,000 kuna jamaa ambaye alikuja akatoa pesa zingine zikamaliza hiyo kesi, au sio? So baada ya hiyo kesi kumalizika, huyu jamaa alikuja akakudai wewe hizo 70,000.
Alinipeleka ndani direct.
Sasa ilikuwaje, kwa nini akudai wewe wakati wewe ulikuwa umetumiwa tu pesa uende ukawasilishe kule? Mbona asingedaiwa jamaa ambaye alikuwa ni mwenye kesi?
Aliona labda mimi nimekula pesa yake. Na
Hapo kwa kula pesa hauku submit like evidence ama ya kuonyeshana kwamba 70,000 zako ulituma ndo hizi zikatumika A B C D, na labda any evidence ya kuonyesha labda mara receipt na nini, any documentation ya kuonyesha kwamba hizo pesa zilikuwa zimeenda kule.
Rama K kitu yote inahusu kotini, usicheze nayo. Unaweza kuwa na kila kitu ya kuongea, lakini kotini usicheze nayo. Nilijaribu lakini nilishindwa, na mwisho wa siku nilifungwa. Nilikuwa nimefungwa miaka 3.
Na ndio hivyo imekuwa.
So huyu jamaa ndiye alikupeleka polisi, kidogo kidogo ukajikuta mahakamani, kidogo kidogo jela.
Kama mchezo, lakini unajikuta ndani.
Ehe. Mhm. Process nzima kutoka kukamatwa mpaka kupigwa nini ilichukua siku ngapi hapo katikati, labda mambo ya kesi na nini?
Kabla sijafika hapo nimepigwa sana vita.
Mhm. Ehe.
Na nimepigwa bakora.
Mhm. Rumande au?
Rumanda hapigwi.
Ehe.
Rumanda hafai kupigwa.
Mhm.
Maana hajaamua kesi, hajui.
Mhm. Kupigwa ulikuwa unapigwa wapi?
Ukishafungwa ndio utajua.
Ehe, vita vilianzia wapi?
Wakati niliambiwa wewe sasa utafungwa hivi ama faini ya hivi, ndio kilieleweka.
Mhm. Mhm.
Nimepigwa
Mhm.
na tunavyoongea saa hizi ni niko na uchungu.
Mhm.
Acha Mungu aitwe Mungu.
Au sio? Turudi kidogo, baada tu wewe kugundua kwamba unahitaji the 70,000 kwa ajili ya kuweza kumlipa yule jamaa. Of course najua kuna michakato kadhaa ambayo ulikuwa unaifanya, labda kupigia washikaji, kutafuta watu ambao wangekusaidia labda. Mchakato wako wa kutafuta usaidizi ulianzia wapi na ulikuwa unapata msaada ambao unakaaje?
Sikuwa na msaada wote. Sikuwa na msaada wote, na huko huwezi ongea na simu na chochote.
Like kabla wewe kuingia jela, labda kuna watu ambao ulijaribu kuwatafuta kabla uambie jamaa, labda acha nikutafute 70,000 zako, labda kuanza kutafuta watu, kupigia watu, marafiki wako, watu wa karibu labda.
Jalango alisema hanijui.
Jalango alikukataa.
Niliongea na watu tofauti, na mimi ningesema kitu moja.
Mhm. Mhm.
Niliongea na watu tofauti, lakini wale nilikuwa nafikiria si hao ndio leo niko nje kwa sababu yao.
Mhm. Mhm. Ehe.
Jalango alisema hanijui. Jalango mmoja, wale watu wanamjua Jalango, alisema hanijui.
Na kwanza wewe unapojua Jalango na kujua mshakutanaga sehemu.
Mpaka nyimbo zangu alikuwa anaimba, lakini alinijui wakati nimekuwa kwa.
Mhm. Mshafanya interview na Jalango pia wakati umeenda kutoa shukrani na Alice Kamande.
Hakunijua.
Alisema kabisa hakujui.
Hakunijua.
Nani mwingine alikukataa?
Acha Mungu aitwe Mungu.
Au sio? So katika marafiki wako wote na contact zote ulikosa kabisa mtu ambaye angekuchangia chochote kile kwa ajili ya kesi hii.
Nimekaa station wiki mbili
Mhm.
na sikuwahi letewa chakula.
Mhm.
Niletewa chakula na maaskari tu,
Mhm.
ili kuhakikisha tu huyu ni binadamu ako sawa. Askari walikuwa wananiambia, kai, huna watu, acha tukuletee.
Mhm. Mhm.
Wananinunulia mchele hapo nje.
Mhm.
Wakati mimi mwenyewe hata sipendi mchele, lakini wanakununulia na umekaa siku 4 hujakula, sasa utafanya nini?
Mhm. Lakini ilibidi. Mhm.
Kula.
Mhm. Mhm.
Imekuwa ni experience. Rama K imekuwa, naweza sema Rama K imekuwa si mchezo.
Mhm.
Si mchezo.
Hold on kidogo. Nataka tu nikurudishe nyuma kabla hatukufika hata hapa. Ule jamaa ambaye ulisema kwamba kesi ilikuwa ni yake. Right now yuko wapi?
Sijui, mimi ndo nimekuja, mimi sijui kitu yote.
Mhm. Na hapa katikati kesi, yani yeye alitoka akawa free, wewe ukaenda ndani. Alikuwa ni rafiki yako karibu, rafiki karibu kabisa.
Asiongelee kitu yote kumhusu.
Hautaki kumuongelea kabisa. Okay. Anyway, acha tuchukue mapumziko mafupi kidogo. DAR MJOMBA, uvute pumzi kidogo, ujicompose, alafu nadhani kwamba tukija tutakuwa tunaongea mambo mengi. Ladies and gentlemen, tunaye DAR MJOMBA mjengoni. Huyu jamaa ana mambo mengi sana ya kuhadithia. Kama ulivyosikia ni kwamba mshikaji amekuwepo jela kwa takriban miezi 3 na alikuwa amepigwa nyundo ama amepigwa kifungo cha miaka 3. Sasa hapa katikati kuna mambo ambayo yamefanyika wiki iliyopita mpaka sasa hivi jamaa ameachiliwa Jumatatu kama sijakosea, mwendo wa saa 10 hivi. Na kwa bahati nzuri tumefanikiwa kukutana naye, na kama utakuwa na swali kwa ajili yake itapendeza kama ukielekeza kwa nambari yetu ya mawasiliano fresh baadaye nikija tutakuwa tunafanya mambo mengine. Hii ni moja kati ya ngoma ambazo mimi naamini kwamba huyu jamaa ameimba exactly kitu ambacho labda kilimtokea kuanzia verse ya kwanza mpaka mwisho. Tutakwenda kusikiliza hii kazi kidogo inajulikana kama Moyo.